Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News, tukujuze yanayojiri ulimwenguni, lakini moja kwa moja tutazame uchaguzi nchini Marekani ambapo wapinzani wakuu ni Kamala Harris pamoja na Donald Trump. Lakini tuangalie hadi wakati huu ambapo kura zinaendelea kuhesabiwa baada ya uchaguzi uliofanyika siku ya Jumanne, ni nini kinaendelea? Ni kwamba hadi wakati huu Donald Trump anaongoza kwa asilimia 51 dhidi ya asilimia 47.6 za Kamala Harris. Hata hivyo bado kura zinaendelea kuhesabiwa na shughuli ya kuhesabu kura za uchaguzi wa urais inaendelea huko Marekani baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa siku ya Jumanne jioni kwa saa za Marekani. Kinyang'anyiro cha kuingia katika ikulu ya White House kati ya mgombea wa chama cha Republican Donald Trump na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris kinaonekana kuwa kikali, huku taifa hilo likisubiri kwa hamu matokeo ya moja kwa moja ya uchaguzi mkali zaidi katika historia ya Marekani. Matokeo ya uchaguzi huo yataamua iwapo yatamweka madarakani Harris na kuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya Marekani kuliongoza taifa hilo kubwa lenye nguvu duniani au kumrejesha tena Donald Trump madarakani. Majimbo yaliyotangazwa hadi wakati huu ni kwamba matokeo ya awali yanaonyesha kuwa mgombea wa chama cha Republican Donald Trump amepata kura 198 za wajumbe wa kamati maalum ya uchaguzi nchini Marekani ambayo inamchagua rais maarufu kama Electoral College, na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris amepata kura 109 za Electoral College. Trump ameshinda katika majimbo ya Kentucky, Indiana, West Virginia, Florida, Oklahoma, Tennessee, Alabama, South Carolina, Wyoming, South Dakota, Texas, Arkansas, Ohio na Nebraska, huku Harris akishinda kwenye majimbo ya Vermont, Maryland, Connecticut, lakini pia maeneo ya New England, Rhode Island, New York na Delaware ambapo ni nyumbani kwa Rais Joe Biden. Majimbo mengine aliyoshinda Harris ni Mississippi, Massachusetts, lakini pia New Jersey, Illinois ambako ni nyumbani kwa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama. Jimbo hilo limekuwa likiwachagua wagombea wa Democratic tangu mwaka 1992. Ushindi wa Trump Florida ni wa mara ya tatu mfululizo. Mgombea wa urais wa chama cha Democratic hajawahi kushinda kwenye jimbo hilo tangu Barack Obama aliposhinda mwaka 2012. Mshindi anahitaji kupata kura 270. Kila mgombea anahitaji kupata kura 270 za Electoral College kati ya 538 zinazohitajika ili kushinda. Katika matokeo ya kura za wananchi za kawaida zilizohesabiwa hadi muda huu ambapo tunaelekea hewani ni kwamba Harris amepata kura milioni 21 na laki moja na tisini na tisa elfu na mia moja tisini na mbili ambazo ni sawa na asilimia 46.3, na Trump amepata kura milioni 24 na laki mbili na thelathini na nne elfu na mia tano kumi na nane ambazo ni sawa na asilimia 52.6. Na katika uchaguzi wa maseneta chama cha Republican kimepata kura 46 na Democratic kura 35. Aidha, chama cha Republican kimepata wabunge 73 na Democratic wabunge 40. Na kwa upande wa magavana, Republican imepata magavana 23 ambapo Democratic imepata magavana 22. Matokeo ya urais wa Marekani yanaweza kujulikana punde tu baada ya siku ya uchaguzi au yanaweza kuchukua hata wiki kadhaa hadi yatakapothibitishwa. Akizungumza kabla ya vituo vya kupiga kura kufungwa, Trump aliwatolea wito wafuasi wa Republican kuhakikisha wanapiga kura zao na aliwataka walioko katika foleni waendelee kusubiri hadi watakapopiga kura. Kwa upande wake, Harris alikuwa akiwapigia simu wafuasi wake na kuwashukuru kwa kujitokeza kwao kupiga kura. Mtazamaji wa The World News, hiyo ndio hali katika uchaguzi ambao matokeo yanaendelea kuhesabiwa, lakini dalili zinaonyesha kwamba Donald Trump hadi asubuhi ya wakati huu ni kwamba anaongoza kwa asilimia 51 dhidi ya 47 za Harris. Basi endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza ni nini ambacho kinaendelea juu ya uchaguzi huu ambao unaendelea kuhesabiwa kura zake huko nchini Marekani. Naitwa Damu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.